China na Urusi zina msimamo sawa katika kumaliza vita huko Ukraine. China imekuja na mapendekezo kadhaa ambayo pia Urusi imekubaliana nayo kama moja kati ya wenye uhusiano ama moja kati ya rafiki. Hii ni kwa mujibu wa waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov, ambapo ameeleza katika kumbukumbu ya miaka 75 ya kuanzishwa kwa uhusiano wa kidiplomasia kati ya China na Urusi. Anasema China ina msimamo sawia na thabiti kuhusu suala la Ukraine, ikiunga mkono urekebishaji wa sababu kuu za mzozo huo. Tunazingatia mtazamo wa usawa na thabiti wa China kwa hali ya karibu na mzozo wa Ukraine. Hii ni kwa mujibu wa waziri wa mambo ya nje wa Urusi akieleza. Aidha, ameongeza kuwa mipango ya usuluhishi wa kisiasa na kidiplomasia inayokuzwa na Beijing inazingatia sehemu muhimu zaidi, hitaji la kuondoa sababu kuu za mzozo, alielezea. Lavrov aliongeza kuwa ni pamoja na upanuzi wa NATO wa Mashariki, kuundwa kwa kituo cha kijeshi dhidi ya Urusi huko Ukraine, lakini mapinduzi ya mwaka 2014 huko Kiev yaliungwa mkono na Washington na Brussels, pamoja na sera ya utawala wa Neonazi huko Kiev juu ya kuondoa mambo yote ya Kirusi, ikiwa ni pamoja na lugha, utamaduni, vyombo vya habari na kanisa la Orthodoksi. China imeeleza kwamba ikiwa vyanzo hivi vilivyosababisha mzozo huu vitarekebishwa, ni wazi mzozo huu utaisha kabisa. Hata hivyo, juu ya upanuzi wa NATO ndio sababu kuu ya NATO kukataa kumaliza kwa mzozo huu, wakitaka kujitanua zaidi, na hivyo wanaona ni bora wapambane na Urusi kila kukicha. Zaidi ya hayo, mwanadiplomasia huyo mkuu wa Urusi alibainisha kuwa Urusi na China zinaendelea na utaratibu wa karibu katika masuala muhimu zaidi ya kikanda, ikiwa ni pamoja na peninsula ya Korea, kusini mwa China na mashariki ya bahari ya China, mashariki ya kati na Afrika. Umuhimu wa kimataifa wa ushirikiano wa Urusi na China, lakini pia ushirikiano kati ya nchi hizi mbili katika masuala ya kimataifa unazidi kukua, jambo ambalo linaonyeshwa na uhusiano wa kuaminiana kati ya rais wa Urusi Vladimir Putin na mwenzake wa China Xi Jinping, Lavrov ameeleza. Maingiliano ya kina na ya kuaminiana ya viongozi wetu ndio nguvu kuu ya uhusiano wa Urusi na Uchina, mwanadiplomasia huyo mkuu wa Urusi alisema. Tunaona hili kama ushuhuda wa wazi wa hali maalum ya uhusiano kati yetu, lakini pia kuongezeka kwa umuhimu wa ushirikiano wa China na Urusi katika masuala ya kimataifa. Siku hizi wakati ulimwengu unapitia mabadiliko ya kweli ya teknolojia yanayohusiana na muundo wa mpangilio wa ulimwengu wa pande nyingi, uhusiano wa kimkakati wa Urusi na Uchina hautumiki tu kama sababu kuu ya kusawazisha katika siasa za kimataifa, lakini pia kuwezesha moja kwa moja maendeleo ya pande hizo mbili, uchumi wa nchi na kuongezeka kwa ustawi wa raia wao, Lavrov alibainisha. Alikariri kuwa katika kipindi cha miaka miwili iliyopita, Putin na Xi Jinping walifanya mikutano zaidi ya 40 baina ya nchi hizo mbili. Ushirikiano wa kijeshi kati ya Urusi na China unaendelea vema, hauelekezwi dhidi ya wengine, lakini pia ushirikiano wa kijeshi kati ya Urusi na Uchina unakuwa sana, lakini hauwezi kuyumbishwa na mataifa mengine ya tatu, Lavrov alisema. Kiwango cha juu cha kuaminiana kinaruhusu kukuza ushirikiano wa kijeshi na kiufundi, kufanya mazoezi ya pamoja, kuandaa doria za anga na baharini, kuingiliana kwa urafiki kwenye mpaka wa pamoja. Mwanadiplomasia mkuu huyo wa Urusi alisema, hilo nililisema, vitendo vyetu ni vya wazi kabisa, vinazingatia kikamilifu sheria za kimataifa na hazielekezwi dhidi ya nchi yoyote ya tatu, anasema Bwana Lavrov. Kadhalika, kulingana na Lavrov, ushirikiano huo umewezesha kuimarisha usalama wa nchi hizo mbili na kudumisha utulivu wa kimataifa na wa kikanda, juu ya yote katika Eurasia. Urusi na Uchina zimekuwa karibu zaidi na zimekuwa zikibadilisha shughuli katika sarafu za kitaifa, huku China na Urusi zikikaribia kufanya miamala katika sarafu ya kitaifa na sehemu yao imefikia asilimia 95. Mwaka uliopita Urusi ilikuwa katika nafasi ya kwanza katika suala la kuongezeka kwa kiwango cha mauzo ya biashara ya Uchina. Mnamo 2023 biashara ya pande zote mbili ilivuka alama ya dola bilioni 200 na inaendelea kukua. Ningependa kutambua kwamba shughuli za nchi mbili karibu zimebadilisha kabisa sarafu ya kitaifa ruble na yuan. Hivi sasa sehemu yao imefikia asilimia 95, mwanadiplomasia huyo mkuu amesema. Amesisitiza kuwa licha ya hatua mbalimbali za vikwazo zilizotolewa na Marekani na washirika wake, Uchumi wa Urusi na Uchina unaendelea kustawi kwa nguvu, Lavrov anasisitiza. Anasema China imekuwa mshirika mkuu wa kibiashara wa Urusi katika kipindi cha miaka mingi. Magharibi inazidi kwa makusudi kueneza hali ya taharuki katika eneo la mlango bahari wa Taiwan, na malengo yao ni kuharibu uhusiano huu unaozidi kukua na kuweza kustawi zaidi, hasa katika biashara ambazo zinasaidia pia upande wa Urusi. Nchi za Magharibi zinachochea kwa makusudi moto wa kuongezeka karibu na Taiwan. Msimamo wetu ni karibu na ule wa washirika wetu wa China katika suala la kutathmini hatari zinazohusiana na nchi za Magharibi kukuza mradi wao wa Indo-Pacific katika eneo la Asia Pacific kwa njia ya kuunda mifumo ya kijeshi na kidiplomasia yenye vikwazo huko kwa lengo la kudhoofisha ASEAN. Mfumo mkuu wa usalama ambao umeunda katika kanda, anasema Marekani na satelaiti zake zinazidisha kwa makusudi hali katika mlango bahari wa Taiwan. Mwanadiplomasia huyo mkuu wa Urusi anasisitiza. Mtazamaji wa The World News, hayo ndiyo yanaelezwa na Bwana Lavrov, lakini kubwa anasema kwamba nchi za Magharibi, kitendo cha kutaka kuendelea kwa vita ni kutaka kujitanua kwa NATO, na hili ndio kusudio lao la kutotaka mazungumzo kati ya Urusi na Ukraine, lakini pia kutaka kumaliza vita hivyo ambavyo vimechukua maisha ya watu wengi, lakini pia vimewafanya wengi kutokuwa na makazi na wengine kuihama nchi yao. Nawe una nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Damu Hussein.